Tujadili kuhusiana na maonesho ya 49 ya kibiashara ya kimataifa ya Sabasaba, na hapa tunaangalia zaidi kuhusiana na mchango wa maonyesho haya katika ukuaji wa biashara hapa nchini. Tunakumbuka ukiwa ni mwaka 49 sasa, biashara wafanya biashara kutoka hapa nchini lakini hata kutoka mataifa mbalimbali wanakutana katika kuonyesha vitu mbalimbali, na tufahamu hapa kiuchumi zaidi nini ambacho kinaelezwa, lakini kwa upande wa waandaaji wa maonyesho haya kwa mwaka huu yatakuwa ya namna gani, ikiwa msisitizo zaidi umewekwa kidigitali kuanzia utaratibu wa kuingia hadi hapo baadaye. Na mwenzetu David Wakarungi ambaye tuko naye hapa atatupitisha na kuzungumza na baadhi ya wale ambao wametembelea maonyesho haya hii leo. Tukumbuke tangu mapema mwishoni mwa mwezi Juni 28 maonyesho haya yalikuwa wazi na hii leo yatazinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini yataendelea pia kuwepo. Kwa hivyo utapata pia nafasi ya kutembelea kama upo hapa Dar es Salaam. Mimi ni Hilda Foya nikiwa na mwenzangu Goodluck Paul, lakini hapa tupo pia na Ally Mkimo, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Karibu sana.
Shukran sana.
Habari za Sabasaba?
Karibu sana Ali.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema, alhamdulillah.
Sawa.
Nataka kufahamu Ali, Sabasaba za miaka ya nyuma, kuna Sabasaba yote ambayo unaikumbuka labda ambao ulikuja na ukasema ilikuwa ya tofauti kwako?
Ukijaribu kuangalia zile zilizopita na hizi ambazo zinaendelea, naona kuna mabadiliko kadri ambavyo maonyesho haya yamekuwa yakifanyika. Mwanzo ilikuwa ni showcasing zaidi, unaonesha tu bidhaa au una exhibit tu, unaonesha kwamba bidhaa zangu ni hizi hapa, lakini sasa hivi naona kuna tabia ya kufungamanisha maonesho haya na shughuli nyinginezo. Hata ukiangalia kwenye iliyopita, sasa hivi kuna side meetings, vile vikao vya pembeni. Hamuishii tu kwenye kuexhibit bidhaa, mnafanya na vikao, mna network, mnazungumza, kampuni zinakutana, zinajadili. Haya ni maeneo ambayo unaweza walau ukapata joint ventures au ukaingia ubia, hizo partnerships, hizo joint ventures zinatengenezwa na hizi side meetings. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile showcasing zaidi, na sasa hivi imekata katika mtindo wa festival hivi, au imekaa katika mtindo wa carnival. Natamani siku moja tufikie kwenye carnival. Nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya kwa mtindo wa aina hiyo.
Unamaanisha nini kale?
Inakuwa kama ni sherehe fulani kubwa ambayo huwa inafanyika, watu wana exhibit bidhaa, biashara zinafanyika, lakini katika wakati huo pia kunakuwa kuna sherehe kubwa zinafanyika. Kama tunaweza kufanya katika mtindo wa festival walau, siku moja tunaweza kusogea kidogo kidogo kuelekea kwenye carnival. Nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo. Angalia
Wewe inafanyika sasa hivi ni nini?
kinachofanyika, wana showcase, wanaonyesha hizo bidhaa, lakini pia baada ya hapo kinachofanyika kuna kufungamanisha pia kwenye hiyo mikutano mbalimbali. Unaona kumbi ambazo zimekuwepo huku zimekuwa zikihold mikutano mbalimbali. Kuna siku maalum za nchi husika, mfano niliona siku ya Korea, siku ya China, pasina shaka ilikuwa jana. Unaona kabisa kwamba kuna huo utofauti ambao umekuwa ukifanyika, na hivi ni vitu ambavyo tunaona hata wenzetu wamekuwa wakivifanya. Mfano angalia kinachofanyika kwenye Dubai Expos, zikifanyika zile expositions za Dubai, unaona na wao wamekuwa wakifungamanisha maonesho yao na hizo shughuli za aina mbalimbali.
Haya ni maonesho ya kimataifa. Na tunafahamu kwamba kuna maonesho mengine ya kimataifa makubwa tu kama hizo Dubai Expositions na nyingine. Tofauti ya hayo mengine na hii ambayo tunafanya hapa ni nini hasa?
Utofauti mkubwa Goodluck unaweza kuangalia kwanza kwenye watu, idadi ya watu ambao wanashiriki, lakini pia unaweza ukaangalia kwenye mtindo ambao umekuwa ukifanyika, hata na ukubwa wa eneo.
Yeah.
Ukiangalia Dubai Expo inapofanyika, hiyo unaweza ukasema ni mji mzima, ni eneo kubwa sana.
Yeah.
Lakini kwenye zile pavilions, unaona naona ambacho tunachokifanya sisi hapa kwa kweli tunapiga hatua sana. Nimeingia hapa kwenu, pamenistaajabisha kwa kweli.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba tunazidi kupiga hatua. Kwa hiyo wale wanachokifanya inakuwa ni kama vile tunasema ni kama carnival fulani, ni sherehe kubwa sana katika mtindo wa aina hiyo, lakini bado idea iko pale pale kwenye kushowcase, kuonesha zile bidhaa, wana exhibit, wanaonesha kwamba tuna bidhaa za aina hii na tumeamua kuzifungamanisha na masoko ya aina hii, na system ya kwenda kidigitali na yenyewe inatupeleka huko ambako hawa walikuwa wakifanya hizo expositions jinsi ambavyo zilikuwa zikifanyika, kwa sababu unajua kushowcase, umesha showcase, market presence unaipata vipi?
Yeah.
Wale wameenda pia kidigitali zaidi.
Lakini nimependa pia teknolojia imehusishwa zaidi. Kumbuka hii ni mchanganyiko, hizi sio special exhibitions. Kuna zile special exhibitions, mfano sekta fulani inaonyesha tu bidhaa zake. Sasa hii ni ya mchanganyiko. Kwa hiyo kama ni ya mchanganyiko, ina maana unahitaji kuongeza, tunasema unahitaji kuongeza watu wengi zaidi, ubora zaidi, sekta zote zionekane kwa ukubwa, kusiwe na upendeleo kwamba sekta fulani ndio ionekane sana, sekta zote zinapaswa kuonekana. Kwa hiyo good luck ukizungumzia kwenye huo tofauti na uona zaidi kwenye ukubwa wa eneo, ushiriki wa nchi mbalimbali na mtindo unaofanyika. Wakati mwingine ukiangalia kwenye zile expos kuna paredi inapigwa, paredi kubwa sana, inakaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo nafikiri tunapiga hatua, tunaelekea huko. Ya mwaka huu yanazidi kuonesha hilo. Imekaa katika mtindo wa festival hivi, inapendeza.
Na tumeona pia mpango wa maboresho zaidi ambayo yanataraji kufanyika hasa pia katika eneo hili ambalo maonesho haya hufanyika kwa kawaida. Sasa tusikie pia kutoka kwake kaimu mkurugenzi wa ukuzaji wa biashara kutoka TanTrade Tito Josia Nombo, ambaye amezungumza pia kuhusiana na maonesho haya ya 49.
Ya maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam au Dar es Salaam International Trade Fair, 49th Dar es Salaam International Trade Fair yameanza tarehe 28 mwezi wa Juni na yanatarajiwa kumalizika tarehe 13 mwezi Julai mwaka huu 2025. Maonesho haya yana kauli mbiu inayosema maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania. Ni fahari ya Tanzania kwa sababu maonesho haya kwa sasa mwaka huu tunaazimisha miaka 49 toka yalipoanzishwa maonesho haya. Lakini pia kupitia maonesho haya fursa mbalimbali za masoko pamoja na biashara zimeweza kupatikana, lakini pia fursa mbalimbali za uwekezaji zimeweza kupatikana na kukua hapa nchini. Lakini pia ipo mikataba mingi ambayo imefanyika kupitia maonesho haya. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba maonesho haya ni fahari ya Tanzania. Kadhalika makampuni mengi na mashirika mengi yameshiriki katika maonesho haya na sasa hivi yamekuwa na kuwa makampuni au mashirika makubwa Tanzania, na hivyo kuweza kuzalisha bidhaa nyingi za ndani ambazo zinauzwa katika masoko ya kimataifa, lakini pia kulipa kodi ambayo inaongeza uchumi wa nchi. Kwa hiyo hiyo peke yake imetufanya tuone kwamba maonesho haya yamekuwa ni fahari kubwa kwa nchi yetu na kwa uchumi wa nchi yetu. Ya kimsingi maonesho haya yamekuwa yanakuwa, lakini kwa kipindi cha miaka hii mitatu ukuaji wake umekuwa ni mkubwa kwa kasi sana. Na hii imetokana kwanza ni uboreshaji wa miundombinu ya uwanja kwa ujumla. Kwa sasa miundombinu sehemu kubwa imeboreshwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo TANROADS ambao wametusaidia sana kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ya barabara inapitika kwa urahisi ndani na nje ya uwanja. Lakini la pili ni matumizi makubwa ya teknolojia. Hivi sasa taratibu zote za uandikishaji kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho hayo zinafanyika kwa njia kidigitali, kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile mshiriki anapata vitambulisho kupitia kwa njia ya mtandao, kwa kuda upload katika mtandao, kwa kupitia njia ya mtandao. Lakini pia washiriki wana uwezo wa kupata tiketi pia kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo sehemu kubwa ya maonesho au ushiriki wa maonesho unafanyika kupitia mtandao, jambo ambalo ni tofauti na miaka ya nyuma ambapo mtu ili aweze kupata banda au kupata eneo ni lazima aje yeye mwenyewe aweze kushiriki kwa kujaza fomu. Lakini vile vile kuna mambo pia uboreshaji pia mkubwa wa huduma zenyewe ambazo zinatolewa na wadau mbalimbali, kwa maana ya washiriki wa maonesho. Washiriki wa maonesho wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kushiriki maonesho, lakini pia hata upande wa branding pia sasa hivi watu wamebrand sana maeneo ya mabanda yao, na hii inaonyesha kwamba wazi kwamba kuna maonesho haya yamekuwa na manufaa makubwa sana kwao. Kwa hiyo kwa mtu kutumia hela kwa ajili ya kupendezesha banda au kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye maonesho haya, hiyo nimekuwa na chachu kubwa ya maendeleo. Lakini vile vile zoezi la uchaguzi wa banda bora pia limeleta hamasa kubwa sana kwa washiriki kuhakikisha kwamba mabanda yao yanakuwa na ubora unaohitajika, kwa sababu kila mtu anahitaji kuona kwamba Banda lake linakuwa bora. Na tunapozungumzia ubora wa banda hatuzungumzia tu muonekano au visibility, lakini tunazungumzia mambo mengi. Tunazungumzia namna watu wanavyoweza kudisplay, namna wanavyoweza kuhusianisha kati ya kauli mbiu na huduma ambayo yeye anaitoa au bidhaa ambayo anaitoa. Lakini pia imetengeneza uwezo pia hata kwa wale ambao wana represent zile taasisi au zile kampuni, ni watu ambao wana uwezo, wana uelewa mkubwa wa bidhaa wanazozitangaza, lakini pia wana uelewa mkubwa wa taasisi au kampuni ambayo anaizungumzia. Ya mwitikio wa washiriki kwa maana ya makampuni binafsi na ni mkubwa sana, ni zaidi ya mwaka jana. Hali kadhalika pia mwitikio wa taasisi za umma pia ni mkubwa sana, lakini vile vile mwitikio wa makampuni ya kigeni ambayo takriban yanakaribia 400 na pia na nchi 22 ambazo zinashiriki pia katika maonesho haya. Kwa upande wa washiriki wa nje na wa ndani, wengi wanavutiwa na ubora wa maonesho ambayo unaandaliwa, na wengi wanasema kwamba ni miongoni mwa maonesho mabora sana katika Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki inaweza kuwa namba moja, lakini pia miongoni mwa maonesho bora katika Afrika. Kwa hiyo maonesho yetu ni miongoni mwa maonesho ambayo yamekuwa sana na ni bora na yamekuwa na mvuto mkubwa katika bara letu la Afrika. Lakini lingine kwa upande wa changamoto ni kwamba changamoto inayoonekana sasa hivi ni udogo au udogo wa eneo, kwamba hivi sasa wanaotaka kushiriki maonesho wawe ni watu wa ndani au wa nje ni wengi sana kuliko ukubwa au nafasi zilizoko katika uwanja wetu. Kwa hiyo ndio maana na TanTrade sasa hivi inaweka mikakati ya kuhakikisha kufanya maboresho ya uwanja ili kusudi washiriki wengi zaidi waweze kushiriki. Kwa hiyo tuna changamoto ya udogo au uchache wa eneo ambalo tunafanyia maonesho. Ni kweli inawezekana ni mtizamo wa mtu, ni mtizamo wa mtu, lakini niseme wazi kwamba haya maonesho ni ya kimataifa na maonesho haya yanasimamiwa na shirikisho la maonesho ya kimataifa ambalo linajulikana kama UFI, na kwa hiyo wao kwa hiyo lazima maonesho yote ya kimataifa yanatakiwa kuwa na standard yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo au watu wamezoea kwamba kutumia pengine huko nyuma maonesho haya kama gulio, lakini standard ya kimataifa ambayo maonesho haya sasa yamefikia huwezi ukafanya kama gulio, kwa sababu kuna sheria, kuna taratibu na kuna kanuni ambazo zinasimamia maonesho haya. Kwa hiyo ni lazima kanuni zitumike, lakini pia lazima pia sheria na taratibu za kimataifa ziweze kutumika ili kusudi maonesho yafanane na hadhi yake. Na wapo wakaguzi pia wanakuja kukagua na kuona je, haya maonesho yana sifa ya kuwa ya kimataifa au la. Ndio maana ukiangalia kuna mambo mengi kama nilivyosema, kuna uboreshaji wa miundombinu, lakini pia kuna uboreshaji hata wa usafiri ndani ya uwanja. Mwaka huu tumeona kwamba tuna shirika la posta ambao wanatoa huduma, kwa hiyo tumetoka kwenye ile mikokoteni ambayo ilikuwa ni changamoto kidogo. Hata mtu akija unasema haya maonesho ya kimataifa, lakini ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo hiyo ni uboreshaji, lakini pia tumekuwa na maeneo maalum ya parking. Inawezekana watu tulizoea kwamba mtu yeyote anakuja na gari anaingia ndani anazunguka anavyoweza, jambo ambalo ni hatari pia. Kwa hiyo kama maonesho ya kimataifa ni lazima tuhakikisha tuna meet zile standards za kimataifa, kwamba lazima utaratibu zile za maonesho ya kimataifa ziweze kufuatwa, ingawa bado sisi kama Tanzania tunajua kwamba tuna tamaduni zetu, tunajaribu pia kutoziacha kabisa, lakini tuhakikishe pia kwamba tuna maintain ile standard ya maonesho kama maonesho ya kimataifa na sio kama gulio. Kwanza tunashukuru sana kwa washiriki wetu. Washiriki wengi wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki katika maonesho haya, jambo ambalo linapelekea tunaona uwanja ni mdogo. Kama washiriki wangekuwa wachache, manake tungeona uwanja ni mkubwa, lakini kwa sababu mwitikio ni mkubwa wa washiriki, basi tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kuja, kwa sababu nasi tutaendelea kuboresha. Kama zipo changamoto ndogo ndogo, basi tutahakikisha tunazifanyia kazi na tunafanya tathmini ya kila baada ya maonesho tunafanya tathmini. Kwa hiyo hata baada ya maonesho haya Tutafanya tathmini ili kuhakikisha kwamba maonesho yajayo yanakuwa bora zaidi, ambayo tunatarajia yatakuwa maonesho ya 50. Itakuwa tunaadhimisha miaka 50 ya tangu kuanzishwa kwa maonesho haya. Lakini lingine ni kwamba tunashukuru pia hata watembeleaji wamekuwa wengi. Tunajua watembeleaji wengi wamekuja kwa sababu ya vivutio mbalimbali ambavyo vipo, kama nilivyosema, pamoja na watu kushiriki, lakini pia kuna na washiriki pia, lakini pia kuna vikundi au kuna baadhi ya taasisi zipo hapa kwa ajili ya kuvutia na kutoa huduma zaidi. Tunaona tuna ndugu zetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii wako pale wanaonyesha wanyama. Kwa hiyo wananchi wanapenda kuja kuona wanyama badala ya kwenda Serengeti na wapi, kwamba wanapata fursa ya kuona wanyama hapa ndani ya viwanja vya Sabasaba. Lakini pia tunayo mwaka huu tunao ndugu zetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wana kijiji chao pale, kijiji cha habari, utamaduni, sanaa na michezo, na kuna activity mbalimbali, kuna michezo ya watoto iko pale. Lakini vile vile tunaona pia kuna hamasa ya kuweza kuzileta klabu zetu kubwa kwa kushirikiana na TFF ambao pia nao wapo ndani ya uwanja huu kwa ajili ya kuwafanya mashabiki na wananchi waweze kuwa karibu na klabu zao na pengine kuona hata makombe na bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na zinatolewa na klabu zao pendwa wanazozipenda. Kwa hiyo hivi vivutio vimechangia kwa sehemu kubwa kuhakikisha watu wengi wanakuja kutembelea, na sisi tutaendelea kuboresha na kuhakikisha kwamba vivutio zaidi vinakuwepo katika maonesho yajayo.
Naam, ni Tito Josia Nombo ambaye ni kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara kutoka TanTrade amezungumza kuhusiana na mengi, ikiwa pia mwaka ujao itakuwa ni miaka 50 ya maonesho haya. Na hapa nikumbushe tuko na Ally Mkimo, mchambuzi wa masuala ya uchumi, na kubwa tunaangalia zaidi manufaa ya ushiriki wa wafanyabiashara kutoka ndani na nje, hasa katika maonyesho haya. Na Ali, tumemsikia Tito Nombo, kaimu mkurugenzi wa ukuzaji wa biashara, akiongelea kuhusiana na mengi ya mwaka huu ambayo amefanyika, lakini wewe unaona manufaa gani hasa na faida kwa wafanyabiashara kushiriki katika maonyesho haya?
Kwanza kubwa ni sehemu ya kukuza masoko. Unajua biashara unaweza kuwa unazifanya, lakini bila wateja hauwezi kusonga mbele. Kwa hiyo tunahitaji kukuza masoko zaidi. Na wateja hawa hatuzungumzii tu wa ndani, hata wa nje pia. Hili ndio eneo ambalo unaweza ukapata kitu tunakiita market presence, ule kujulikana kwako sokoni kumekaa katika mtindo wa aina gani. Lakini hapa ni kwambako unazalisha kitu tunakiita lead generation, yani unaanza kuwapata wale leads au prospective customers, wateja watarajiwa. Ndiko hapa ambako unaweza ukawaandaa, na eneo hili unaweza ukapata wateja wapya, lakini kwa retain hilo sasa ni swali lingine. Najua Hilda unafahamu sana juu ya customer retention jinsi ambavyo inakaa. Ukiangalia good luck kumuhifadhi mteja, hiyo ni hatua nyingine.
Kwanza ni rahisi kumpata, lakini kumweka endelee kuja kwako
Na hata wenyewe wafanyabiashara wanajua kwamba customer acquisition ni gharama kuliko customer retention. Yaani kumuhifadhi mteja, kumbakiza ni gharama ndogo ukilinganisha na kumtafuta.
Kwa sababu na mimi nimepata uzoefu kwa mimi binafsi sehemu nyingi za biashara hapa Tanzania ambazo mimi nimeingia ni chache sana, ambazo ni maduka machache sana, kwa mfano ambayo nimeenda kupata huduma alafu nikatamani kwenda tena na tena. Unadhani kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mteja akaendelea kupenda huduma ambayo inatolewa katika sehemu husika?
Unajua tuna changamoto moja, ni kama vile wafanyabiashara wengi wanadhani mteja kitu kikubwa kinachomfurahisha ni bei peke yake. Yaani wengi ukiangalia mikakati yao imekaa kwenye hiyo hiyo price based. Hawaangalii kwenye value based pamoja na huduma ambazo wanatoa. Thamani na huduma ndicho ambacho kinaweza kumbakisha mteja akakumbuka kurudi wakati wote. Ndio maana leo hii ikitokea kitu tunakiita price war, vita ya bei, utashuhudia wafanyabiashara wengi wakienda kufilisika kwa sababu mmoja akishusha bei naye anaona ngoja na mimi nishushe niweze kushindana naye. Wakati unashusha atafika muda kuna mtu atashindwa kufikia kwenye break even point. Yaani yeye atakuwa hapati tena hasara wala hapati faida, isipokuwa anapata hasara kila kukicha. Huyu ataondoka sokoni. Lakini ikitokea wewe una stick kwenye value, yani unabaki kwenye thamani, kama mimi natoa thamani na huduma bora, unafanya follow up baada ya muda, unamfuatilia mteja uone imekuwaje. Tena mmeuliza kitu kizuri sana. Unajua kuna kitu kimoja, baada ya maonesho kuwa yamekwisha, Follow up ndio itadetermine kiasi gani, yaani ule ufuatiliaji ndio utatuonesha kiasi gani hawa wafanyabiashara wanaweza kunufaika na haya maonesho. Baada ya maonesho kuisha, nini kinafuata? Ni ile follow up sasa, sababu hapa kuna watu wameshagawa business cards. Sasa business cards bila ufuatiliaji patakuwa kimya. Unahitaji ufanye follow up kujua ilikuwaje. Na huyu mfanyabiashara ambaye anakuja kuexhibit hizi bidhaa, anazishowcase hapa, yeye anapaswa kufanya ile naita ile first impression. Kwa mara ya kwanza wale wateja ambao wanakuja kwenye hizi pavilions, haya mabanda, unampa memory gani yeye akienda akukumbuke? Trade exhibitors ni wengi, kumbuka anakuja hapa anakwenda kwenye pavilions nyingine. Sasa yule ili akukumbuke wewe mara kwa mara, je, wewe umemwachia memory ya aina gani? Hili ndio eneo ambalo tunapaswa kuliangalia. Kwa hiyo good luck, kwanza tuongeze ile customer caring. Hili ni eneo muhimu sana, haijalishi bei yako imekaaje. Watu utakaowapata kwenye bei tunawaita price sensitive customers. Unajua kuna aina mbalimbali za wateja. Yule aliyo price sensitive, yeye atajali bei, kwamba akiona ina bei ndogo yeye atakuja hapo, sababu kuna wale wateja wanaitwa wandering customers. Kuna mtu anakuja hapa anazunguka tu kwenye hili eneo, yeye anazunguka hajui nini anakihitaji.
Sasa kuna wafanya biashara huyu anayezunguka, kuna namna tu atampata, atanunua bidhaa hata bila yule kuwa na mpango.
Sasa hii kabisa. Sasa hiyo inaitwa impulsive spending. Yaani unajua kwenye mambo ya masoko haya, alafu unajua huu mkakati umekaa kushoto kidogo. Sisi tukizungumza mambo ya financial discipline, ile nidhamu ya fedha, tunasema kwamba kuwa makini sana impulsive spending, matumizi ya kununua bila kupanga. Lakini ikienda kwa mtu wa masoko, yeye nitampa elimu ya ahakikishe yule mteja anafanya impulsive spending.
Hajapanga.
Unaona hicho kitu, yani wewe nunua bila kupanga. Kwa hiyo hapa anayeshinda ni yule ambaye elimu aliipata vizuri kwamba hakikisha mteja anatoa fedha yake. Unamshawishi. Ndio dhana ya masoko ilivyokaa. Lakini kama tutafanya customer caring nzuri, kumjali zaidi mteja, unampatia huduma. Wengi wanafikiri kwenye bei ndiko ambako umeishia pale. Kuna mtu akiwa anawapokea wateja vizuri. Mfano, mimi nimefurahi sana wakati nafika hapa kwenu, tangu kutokea kule mlangoni, imeonyeshwa caring nzuri sana. Sasa ile unamwachia mtu memory, anakumbuka kwamba sehemu fulani wana huduma nzuri sana. Hili ni eneo la kuliangalia, lakini pia usiishie tu kumuuzia akaenda. Mpigie simu, anaonaje maendeleo ya ile bidhaa, lakini pia matumizi ya ile bidhaa yamefikia wapi. Ndio maana wengine huwa wanaweka na zita installation services, zile huduma kama unauza vifaa hivi vya kielektroniki, ina maana unakwenda kuwafungia hivyo vifaa. Lengo ni kuweka mahusiano muda mrefu na mteja. Kwa hiyo sales, unajua sales ni rahisi sana. Sales unafanya on the spot, unauza hapo hapo. Urahisi wake unakuja kwenye mteja kuvutika na bidhaa. Sales inaweza kuwa ngumu ukikutana na mteja ambaye na yeye pia anafahamu. Unajua sasa hivi tuna wateja wengi ambao wanaitwa savvy customers. Ukikutana na savvy customer, yeye ana taarifa za kutosha, anajua kila kitu. Sasa kama unakutana na savvy customers, wewe ili wauzie kwa tija, unapaswa kuwapatia ile customer care ya kutosha. Ndio hicho kitakachomfanya yeye arudi mara kwa mara. Lakini pia ukiwa na programs zinazowajali, unawapigia simu kujua maendeleo ya bidhaa, hii inaweza kunufaisha zaidi, sababu wateja wengi wa sasa hivi ni savvy customers, wengi wana taarifa. Si yule mteja ambaye ananunua na kuondoka. Na mwingine yupo anafanya price comparison, yani yeye anazunguka tu analinganisha bei. Kila kona anapita kwenda kulinganisha bei. Sasa mteja wa aina hii pia wewe umwambie value zaidi, aione thamani, kwa sababu anakuja kukwambia hii unauza bei ghali sana. Kuna sehemu nimepita bei yake ni ndogo sana ukilinganisha na wewe hiki ambacho unauza. Sasa mteja wa aina hii ambaye anafanya price comparison, huyu ni price sensitive customer. Njia sahihi kabisa. Sasa njia nzuri ya kumuuzia huyu, muoneshe value, muoneshe thamani kwamba thamani ya hii bidhaa ni hii hapa, ukitumia benefits zake ni za aina hii hapa. Sokoni watu hawanunui kwa huruma. Hawanunui kwa, hakuna kitu kinaitwa empathy marketing au sympathy marketing, haipo. Watu wananunua kulingana na value na benefits za bidhaa. Yaani hii bidhaa ina faida gani, ina thamani ya aina gani, vitu vya aina vya kuviangalia sana. Ila customer caring ndio eneo muhimu sana. Anapokuja mteja anazungumza nawe na wewe pia una chat au mpe hata eye contact, hii kidogo inaweza kuleta changamoto.
Kuna hali kama hiyo, najua Goodluck naye atakuwa inawezekana ipo, unaenda kwenye sehemu ya biashara ya mtu, sasa ile dhana ya kwamba mteja ni mfalme inakuwa haipo, unakuwa kama vile unaomba tena.
Kabisa yani.
Mteja anahisi hathaminiwi.
Lakini unajua Hilda, hii dhana ya mteja ni mfalme nao pia ni kuiangalia kwa ukubwa. Ukimfanya sana mteja mfalme, na wewe pia unaweza ukajikuta unaingia kwenye hasara.
Inatakiwa iweje?
Unajua sawa, mteja ni mfalme, lakini mfalme ambaye anapaswa kushauriwa. Hii ieleweke vizuri. Mteja Unaelewa hicho kitu?
Sio mfalme dikteta.
Yani anapaswa kushauriwa. Sasa mteja yeye anakuja, yeye mfalme, na anakuta pale wewe gharama zako za uzalishaji ni kubwa kuliko bei anayoitaka yeye. Sasa wateja kama hao wakija 6 hadi 7, wakati unafunga hesabu lazima utaona wewe umekwenda kwenye losses. Gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa.
Kuna wengine wanasema mfalme apunguziwi bei.
Sasa hiyo ni changamoto. Awe mteja mfalme, lakini mfalme ambaye anashaurika kwamba kweli kwa bei unayohitaji ni sawa, lakini tukiweka bei ya kiasi fulani hii inaweza kusaidia kwa sababu value yake hii thamani ni kubwa sana, hii bidhaa inadumu kwa muda fulani. Unajua ukiuza kinachofanyika ni kuonesha features and benefits, faida na sifa za hiyo bidhaa.
Yes.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa ukionyesha ni features and benefits, ili uone namna gani hii bidhaa inaweza kumnufaisha huyo mteja. Watu wanauza kwa kutatua, watu wananunua kutatua matatizo yao. Mtu ananunua ili atatue tatizo ambalo yuko nalo. Kuna watu wananunua kwa logic, kuna watu wanaonunua kwa ajili ya kupata prestige.
Yes.
Kama unauza hizi luxury products, hizi bidhaa za anasa, zile za thamani, maana zile mteja ananunua kwa prestige. Bei ikiwa kubwa anaona ndio vizuri, ili aende tunasema aende kubrag kwamba nimenunua kiasi fulani hii bidhaa.
Yeah.
Hilda anajua kuhusu kubrag. Kwamba naona unafahamu kubrag, eh?
Hata mimi najua basi. Yeah.
Na wewe huwa una brag.
Lakini sifanyi.
Huwa naona mara moja moja. Huwa unafanya mara moja moja. Kwa hiyo mwingine ananunua kwa ajili ya kubrag, good luck. Yaani kwamba mimi nimenunua hii bidhaa, nataka watu waone luxurious product, eh? Hii inanifaa zaidi. Lakini sasa tukija kuzungumzia hizi bidhaa ambazo ni za kawaida, hizi consumer goods, watu wanaangalia sana bei kwenye consumer goods, kwa sababu hizi ni bidhaa ambazo zile tunasema huwa ni zile bidhaa ambazo zinatumika kila siku, lakini pia ni bidhaa ambazo hazitumiki kwa ajili ya uzalishaji zaidi, zinatumika kwa ajili ya immediate consumption, matumizi ya wakati huo huo. Kwa hiyo hizi mara nyingi wateja wanakuja kununua wanatamani kuona bei ikiwa iko chini zaidi. Kwa hiyo kama unauza bidhaa za prestige hizi sasa sawa, unaweza ukasema hizi ni bidhaa za fahari, bei ikiwa kubwa watu wanafurahia kununua zaidi.
Yeah.
Lakini nataka niwape siri wafanyabiashara wakati wanafanya biashara kwenye nyakati kama hizi, kwenye maonesho kama haya, wawe wazuri sana kwenye mtindo wa masoko na kuzungumza juu ya faida zaidi.
Yeah.
Hii inawasaidia sana kufanya wateja wafanye impulsive spending. Tupo hapa kumfanya mteja anunue bila kupanga. Wewe mfanya biashara jua hilo. Kwa hiyo kama unakutana naye hakikisha anafanya impulsive spending. Na akina dada wako vizuri kwenye kufanya impulsive spending, kwa sababu wao unaweza kukuta ana pair of shoes nyingi ambazo hata nyingine huwa hazihitaji.
Yes. Yeah.
Yaani wao huwa wananunua sana bila kupanga. Na impulsive spending unajua imegawanyika, hii kununua bila kupanga. Kuna reminder impulsive spending, kuna pure impulsive spending. Mfano, wewe unakuja afu unaona bidhaa ghafla, ukatamani kuinunua. Imetokana na ushawishi wa yule marketer. Hii inaitwa pure impulsive spending. Upata ushawishi vizuri mpaka wewe ukanunua. Alafu kuna ile reminder impulsive spending. Yaani kuna bidhaa wewe unatamani kununua, haiko kwenye bajeti yako, ila kufika tu hapo umeiona.
Yeah.
Yaani mimi nimefika tu hapa nikakumbuka, nahitaji kingamuzi cha Azam. Hiyo ni reminder impulsive spending. Umekumbushwa eneo la tukio juu ya wewe kununua.
Kwa hiyo mfumo wa nani una click kwamba kumbe nahitaji kitu fulani.
Inakukuta sana, najua ndio maana umeelewa. Kwa hiyo huwa inatokea hiyo reminder impulsive spending.
Yeah.
Kwa hiyo wafanyabiashara wajue zaidi, tupo hapa kumfanya mfanyabiashara anunue bila kupanga.
Yeah. Sure.
Fanya bajeti yake iwe extended.
Sure.
Mteja sasa huyo anunue bila kupanga.
Yes, I mean mteja. Fanya bajeti yake I extend.
Msimu kama huu kunakuwa na appetite kubwa ya watu kununua, kufanya manunuzi. Watu kufanya kwenda kwenye maduka na sehemu ambazo huduma zinatolewa. Lakini sasa inakuwa ni seasonal, yani inakuwa ni msimu.
Msimu wa
Ndio maana unasikia msimu wa Sabasaba. Hivi kwenye biashara zetu tufanye nini ili wakati wote iwe kama msimu wa Sabasaba?
Unajua kinachowaleta watu zaidi kipindi hiki ndicho hicho ambacho kinaweza kufanyiwa utafiti wa hizi biashara kiwe kinafanyika mara kwa mara.
mfano, watu wengi wanaangalia punguzo la bei ambalo hufanywa hasa katika msimu wa Sabasaba.
Sahihi kabisa Hilda. Unajua sasa hivi watu wanachokifuata ni hizo discounts ambazo zinatoka. Na hilo ni eneo la promotions. Moja kati ya sifa ya promotions, discount ni part and parcel ya promotion. Kwenye zile tunaziita marketing mix, kuna products, sisi tunasema zile P4 za marketing mix, kuna product, kuna price, kuna promotion, kuna place. Sasa kuna hiyo bidhaa yenyewe kama ilivyo, lakini pia kuna bei ya bidhaa. Hizi marketing mix za kuziangalia bei ya bidhaa, lakini pia kuna product, hiyo bidhaa yenyewe ubora wake umekaaje, lakini pia kuna promotion, na eneo ambapo bidhaa hizi zimekuwa zikiuzwa. Hivi vitu ni vya kuviangalia kwa ukubwa. Sasa Ukija kwenye eneo la promotion ndicho ambacho kinawavuta watu wengi kwa nyakati kama hizi. Unaona watu ambao wanakuja kwenye maeneo haya, wengi wanajua kuna promoted products. Sasa changamoto moja ya kufanya promotion all weather, yani wewe msimu mzima good luck, watu tunafanya promotions, changamoto inakuja eneo moja, gharama zako za uzalishaji zitakidhi hicho kutokea.
Kwa kama Azam sisi muda wote tuko tunawaambia watu kuhusiana na yaani kunakuwa na vitu vipya vingi kila mara.
Of course kwa Azam nimeona hicho kitu.
Na labda tutarejea katika hilo hapo hapo. Kwa sasa kama ambavyo tumekujuza, tuko na mwenzetu David Wakarungi ambaye anazungumza na wale ambao wamekuja katika maonesho haya, na tutasikia kile ambacho kimewavuta hasa kuja hapa. David, karibu sana.
Asante sana. Asante sana studio, na moja kwa moja tuko katika viunga vya Sabasaba, wenzetu Hilda pamoja na Goodluck wakiwa wanaendelea. Mimi nyuma yangu ni lango kuu la kuingia katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere ambako ndo kunafanyika maonesho ya Sabasaba msimu wa 49. Na hapa nipo na sehemu ya washiriki, nao tunataka kupata maoni yao juu ya wao wana habari ya wakati huu.
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Jacob Charles Nkondo, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Sisalana.
Unadhani maonesho ya Sabasaba yanachangia vipi katika kukuza na kuendeleza biashara hapa nchini?
Kiukweli maonyesho yana faida kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu kwanza kwa wajasiriamali na wafanyabiashara kuna zaidi ya mataifa 23 humu ndani, lakini ukiangalia pia idadi ya washiriki wa ndani ni zaidi ya idadi ya 2000 na kitu. Kwa hiyo unaona kuna fursa kubwa ndani yake. Haya maonyesho kiufupi, sisi kama wafanyabiashara tunayafurahia na tunapenda wale watu wanaona wanashiriki kila mwaka, kwa sababu kuna kitu kinapatikana ndani yake. Yana umuhimu mkubwa sana sana sana. Ndio maana ukiangalia ni maonyesho 49, kwamba ilianza maonyesho ya kwanza, ya pili hadi 49 na hajawahi kumiss. Kwa hiyo maana yake ana faida kubwa kwa nchi.
Unadhani wafanyabiashara wa ndani wanaelewa sasa dhima ya maonesho ya Sabasaba na wanatumia ipasavyo?
Ndio wanaelewa, na sisi pia ni wafanyabiashara wa ndani, ndio maana tuko hapa. Na ukiangalia kuna watu kwa wafanyabiashara wadogo kabisa wa chini ambao wanaitwa wajasiriamali, wakati na wafanyabiashara wa juu kabisa. Ukipita kwenye maonyesho utakuta vitu vya ajabu kabisa ambavyo huwezi kuamini kama vinafanyika ndani ya nchi yetu.
Kuna ile kufanya lobbying, networking, kujua masoko ya nje, kukutana na wale wauzaji wa nje, wawekezaji wa nje. Hicho kinafanyika kwa wafanyabiashara wetu.
Kinafanyika kwa sababu ukiangalia kuna programu nzuri zimeandaliwa na TanTrade kwa ajili ya maonyesho haya. Kuna mataifa mbalimbali yamepangiwa siku zao, kwa hiyo tunawasikiliza, tunafanya B2B, kwa hiyo tunapata connection, tunapata masoko kupitia ili haya maonyesho ya Sabasaba. Ndio.
Asante sana Mr. Jack.
Nashukuru sana.
Asante. Na kuna mshiriki mwingine pengine yeye, madam, tuzungumze kidogo. Habari ya wakati huu.
Salama, bye.
Unaitwa nani?
Naitwa Mkemi.
Wewe una biashara au umekuja kutembelea maonesho?
Nimekuja kutembea.
Kwa nini umekuja Sabasaba?
Napenda kuja kuangalia maonyesho.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mke mimi Mohamed Selungwi.
Huyu ni kijana wako?
Ni mwanangu.
Njoo nawe tukusalimie bana. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Samira Shir Juma.
Vipi, umewahi kuja Sabasaba au ni mara yako ya kwanza?
Nishaikuja.
Okay. Unaionaje Sabasaba wewe ukija kama mtoto hapa?
Naona napata furaha.
Unapenda nini hasa?
Napenda kwa.
Okay, bila shaka wewe umehudhuria maonesho mengi hapa Sabasaba au hii ni mara yako ya ngapi?
Hapana, hii ni mara ya pili kwa kweli.
Unaiona tofauti labda ulivyoingia leo na
Kweli naiona ni tofauti. Ni
unadhani yana manufaa labda kwa maendeleo ya biashara na wafanyabiashara wetu hapa nchini gani?
faa.
Yana manufaa gani unadhani?
Yaani manufaa kama
Asante, asante. Lakini kinachoendelea hapa, good luck, haya maonesho ni tofauti. Unaweza ukaona pale nyuma yangu kuna magari. Haya magari wanaita kutalii mjini, na pia kuna bajaji. Haikuwa hivyo mwanzoni. Kwa hiyo watu wakipanda magari haya wanakuwa wanazungushwa hapa, unaweza ukaona. Na hii ni sehemu ya vigezo vya kuhakikisha wanamiti standard za kimataifa kwamba maonesho watu wanaweza wakasafirishwa kwa njia moja ama nyingine. Magari haya hapa yanaandaliwa utalii wa mjini, wao wanayaita hivyo utalii wa mjini, na tunaweza tukapata kusikia wanavyosema.
Magari hayo ukija hapo unakuta yanakuwa yamejaa. Tunaweza tukapata kusikia kidogo. Tuko live Azam TV. Habari ya wakati huu.
Safi, tunaitwa wote kule. Nimetokea kampuni ya Life Flights Center.
Nyie ndio mnahusika na haya magari?
Yeah, sisi ndio tumeleta haya magari kwa ajili ya utalii wa mjini.
Hii ni mara ya kwanza haya magari kuja hapa au yamewahi kuwepo?
Hii ni mara ya kwanza Tanzania na tunahamasisha utalii wa ndani na msapoti Mheshimiwa Rais.
Na mapokeo yako vipi?
Mapokeo kweli ni makubwa na watu wengi sana wanaulizia na wanatamani kuanza utalii wa mjini.
Kupanda ni bei gani?
Kwa hapa ni wanachaji posta, wamekodisha kutoka posta ambao ni shilingi 2000 kwa mkubwa na shilingi 1000 kwa mtoto. Lakini
Tuingie tuyaone. Tuingie, kamera person wetu tufungulie tuone ndani. Tufungulie tuone ndani na haya magari yanaitwaje? Au ndo mambo ya utalii wa mjini?
tuko na Stella na ambao ni project manager wa kampuni yetu hii.
Okay. Ndio, na haya magari wanaingia wangapi kwa wakati mmoja ili liweze kujaa?
Wanaingia watu 22.
Wanaingia watu 22. Hamuhitaji konda, maana wengine tupo hapo.
Lakini likianza shughuli za utalii kutakuwa na tour guide mbele.
Utalii wa mjini.
Yes.
Kwa mtu Dar es Salaam Posta tunaweza tukakutana na mtu yupo kwenye gari hapo.
Kabisa kabisa.
Kwa nini hayana tinted?
Kwa sababu ni gari la utalii, tunataka mtu akikaa ndani aweze kuona nje vizuri.
Yeye kama labda ana privacy hataki aonekane.
Ukiwa mtalii lazima uone unachotaka kuonyeshwa. Kwa hiyo ikiwa tinted hautaona mji vizuri.
Aya, asante sana. Hayo ni sehemu ya mambo ambayo yanapatikana Sabasaba hapa. Nirejeshe matangazo haya kwenu huko studio, lakini mambo mazuri, watu wanazidi kuingia taratibu, na muda ukifika baadaye kutakuwa hakuna sehemu hata ya kukanyaga hapa. Swala la usalama limeimarishwa, unaingia mpaka uwe umeskaniwa. Hakuna anayeingia sui na kisu na nini au kukabwa hapa au kumkaba mtu. Kila kitu kiko katika hali ya kimataifa, na pengine hili ndio linadhihirisha kwamba maonesho haya ni makubwa ndani ya nchi pamoja na ukanda wa Afrika Mashariki, huku wakiwa wanataka yawe makubwa zaidi barani Afrika. Mimi ni David Wakarungi, nipo Sabasaba.
Naam, David, shukran sana na umetupitisha katika lango kuu hapo la kuingilia, na tumesikia wale ambao wamekuja hasa kwa sababu mbalimbali, na kama ambavyo awali tulikujuza pia kuwa unaweza ukazunguka huko ndani na usafiri ambao upo ambao utakuwezesha kufika katika maeneo mbalimbali kwa karibu kabisa. Sasa mwisho hapa tumegusia kuhusiana na masuala ya ofa kuwa endelevu zaidi. Ofa ikiwa muda wote ipo, wakati mwingine biashara inaweza isiende vizuri, sio?
Sahihi kabisa.
Lakini ukagusia pia kwa upande wa Azam Goodluck kwamba zinakuwepo za aina tofauti tofauti wakati wote.
Yes.
Na unajua uzuri wa Azam wamefanya market diversification kitaalam tunaita. Uzuri wa Azam wana masoko anuwai, masoko mbalimbali. Ukifanya market diversification hii ina faida sana kwenye ukuaji wa biashara na ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kwa Azam ni kawaida kwa sababu market diversification ambayo wako nayo, wamediversify soko, soko limekuwa lipo anuwai. Kwa hiyo ndio maana unaona promotions zikawepo hata all weather, na hizo tija zikawepo all weather. Imekaa katika mtindo wa aina hiyo, huwa inategemea na market diversification ndio ambayo inaweza kuleta faida zaidi.
Sasa na katika mazingira kama hayo, ikiwa soko lipo alijagawa, yani mtu anakuwa hana option nyingi, changamoto inakuwaje kwa upande wa uchumi?
Mara nyingi good luck ikitokea kwa biashara ambayo haina masoko anuwai, kwanza hii yenyewe haina budi yenyewe kujipambania kufahamika zaidi kwenye soko ambalo wanalitumia. Unajua kwenye haya mambo ya masoko tuna kitu tunakiita organic marketing na paid marketing. Organic marketing ndio ile ambayo tunasema unaomba Mungu, unajua yani kwamba unajitangaza kwa kusubiria asili yenyewe, nature iamue wewe kufahamika. Unajua hiyo ni organic marketing. Lakini paid marketing ni mtindo wa masoko ambao unatumia fedha zaidi kuweza kujitangaza kwa ukubwa, lakini pia unayatanabaisha masoko kwa uwanda mkubwa zaidi. Kwa hiyo tukija sasa kwenye mifumo hii ya masoko, tukija tukazungumzia eneo la hii organic marketing, hana budi kutumia hiyo mitandao ya kijamii, mtu mwenye biashara aina hii kuweza kujitanabaisha, lakini pia focus yake kubwa iwe kwenye bidhaa anayoitoa na ubora wake, huduma zilizo bora, lakini pia bidhaa iliyo bora, bei iliyo rafiki zaidi na mtindo mzuri wa kuhudumia ambao utamfanya mteja akumbuke kila siku kwenda kwenye hilo eneo. Lakini pia wafahamu wafanyabiashara, Ukubwa wa mauzo na faida ni tofauti. Kuna mfanyabiashara alikuwa ananiambia, mimi nafanya mauzo makubwa sana lakini faida sioni. Huyu yawezekana ana mauzo makubwa, anauzia watu wengi zaidi, lakini cost of operating, gharama za kuendesha ni kubwa sana. Ana gharama nyingi za uendeshaji ukilinganisha na mauzo ambayo anayafanya. Sasa huyu aangalie na gharama zake za uendeshaji ili aweze kufikia kwenye azma ya faida zaidi. Lakini pia changamoto nyingine ya wafanyabiashara ambao wamekutana nayo, faida mara nyingi imekuwa ikitumika kwenye consumption. Yaani faida inatumika sana kwa ajili ya matumizi. Wakati mwingine usitoe hizo hiyo faida usiile. Kuna kitu tunakiita retained earnings. Siku za hivi karibuni nafikiri ulisikia kwenye bajeti kuu pale ile 10% ya hisa, mapato ambayo hayajagawiwa, ile retained earnings ambayo hayajagawiwa kwenye hisa. Yes. Sasa huku pia kwenye biashara tunazo retained earnings, ila tu haziweki kwenye lugha nyepesi wafanyabiashara wakaelewa. Faida unaoipata kwenye biashara ikitokea haujaitumia kwa wakati huo, hiyo ni retained earning, ni faida ambayo umeihifadhi kwa ajili ya kufanya business expansion, kwa ajili ya kuikuza biashara yako ikue kubwa zaidi. Sio kila faida inaliwa. Mfanyabiashara akipata faida anajilipa kwanza. Sasa wakati mwingine jinyime, uma meno, sema kwamba hapana, fedha hii naihifadhi kwa ajili ya kufanya business expansion, kukuza biashara yangu. Hii inaweza ikakusaidia sana kibiashara, kwa sababu tutasema hapo sasa wewe umehifadhi kwa ajili ya kuikuza biashara. Kwa hiyo hili nalo pia wanapaswa kuliangalia wafanyabiashara. Na pia angalia kama unakula sana faida, usipokuwa makini unaweza kusogelea na mtaji. Unajiuliza mbona siteseki, kumbe umeanza kula na mtaji. Hili la kuliangalia sana.
Ali,
Unashangaa mambo mazuri kumbe unakula mtaji.
Sahihi kabisa.
tumeona mpango wa maboresho ambao unafanyika hivi sasa katika eneo hili la Sabasaba. Huko mbeleni tutarajie mambo yawe tofauti, na hata mbali na msimu tu wa Sabasaba watu kuja, basi wakati wote wa mwaka watu waweze kuja. Pamoja na hayo, nini ushauri wako pia katika kuboresha na kuweka mazingira rafiki ya maonyesho haya ili yawe zaidi makubwa kama ambavyo awali ulieleza?
Kwanza kabisa Hilda, ukiangalia haya maonesho, wakati mwingine watu wanapaswa kufahamu hili. Haya maonesho ni kama zao la maonesho ya kilimo kutoka mwaka 1962 hadi kuja mwaka 1963, wakati anafanyika maonesho haya kwa mara ya kwanza kabisa, wakati wanakuja wale wataalamu kutoka UK kuja kufanya maonesho aina hii, wale UK experts ambao walileta utaalamu zaidi kutoka UK, walileta mtindo ambao unaainisha juu ya kushowcase hizi bidhaa. Hii imeleta faida sana nyakati hizo ambako kulikuwa kuna wizara ya viwanda na ushirika, sio sasa hivi na wizara ya viwanda na biashara. Kulikuwa kuna viwanda ya biashara, wizara ya viwanda, kulikuwa kuna wizara ya biashara na ushirika. Sasa hivi tuna viwanda na biashara. Kwa hiyo nyakati hizo za biashara na ushirika ndiko ambako mtindo huu wa kushowcase hii idea jinsi ambavyo ilipoanzia huko kutokea mwaka 1963. Unaona kuna maendeleo makubwa sana yamepigwa kutoka kipindi hiko hadi kipindi hiki, na unaona tu ambazo zapigwa, hiyo transformation ambazo zinafanyika kwenye hizo wizara mbalimbali. Naona kabisa ikitokea tukayafungamanisha haya maonesho yakazidi kukaa katika mtindo wa kuvutia zaidi uwekezaji. Kumbuka una showcase ili kuvutia wawekezaji, una showcase kufanya biashara iwe kubwa zaidi, unaonesha bidhaa ili kukuza uchumi. Angalia watu ambao wanakuja wanaoziacha fedha hapa, kwa sababu tunazungumzia kama una exhibitors kutoka nje, wale waoneshaji kutoka nje, una tunasema wageni zaidi ya 400,000. Hii inakuonesha faida sana. Una nchi zaidi ya 25 ambazo zinakuja kuzuru. Business diplomacy, economic diplomacy, yote unaipata hapo ndani. Kwanza ianze kwa wafanyabiashara kufanya follow up. Baada ya maonesho nini kinafuata? Hili ndio eneo la kuliangalia sana. Tumesha showcase, bidhaa zimeonekana. Tunafanyaje kunufaika na maonesho baada ya maonesho kuwa yametamatika? Tuanzie hapa kwenye mtindo wa follow up unaofanyika. Nafikiri hili wakishirikisha pia zaidi na sekta binafsi, TanTrade na wenyewe kwa ukubwa, inaweza kutunufaisha sana tukafikia huko ambako tunataka kwenda. Lakini eneo lingine, sisi pia wananchi tunakuja kuangalia bidhaa ambazo zipo showcase, tunachukulia sana eneo la outing, tunajifunza pia, tuje kujifunza zaidi, isiwe eneo ya kwenda out au picnic. Ifike muda nasi pia tuchukulieni eneo la kwenda kujifunza sana, sio outing peke yake. Kuna baadhi ya hizi pavilions unaweza ukaingia ukapata elimu sana. Watu wamekuwa wakiumizwa na masuala mbalimbali ya kifedha, masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na sekta mbalimbali, waende wajifunze zaidi, inaweza kuwanufaisha sana.
Asante sana Ali.
Wanategemea tuwakuta wataalamu kama nyie mkiwa mnatoa elimu kwenye maeneo kama hayo.
Shukran sana.
Shukrani sana, asante sana.
Tunashukuru sana.
Shukran sana.
Asante sana Ally Mkimo. Tumezungumza hapa kuhusiana na mengi zaidi kubwa kuhusiana na mchango wa maonyesho haya Sabasaba katika ukuaji wa biashara hapa nchini. Hii ni Morning Trumpet Special, kwa hivyo bado tuko nawe hapa. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, lakini endelea kufuatilia UTV.